Kitu cha kwanza, asante kwa hilo swali, lakini kitu cha kwanza ningependa ujitambulishe pia, unafanya na wanahabari gani ama unatoka wapi, nikujue.
Mimi naitwa Ali. Ali, niko na YouTube channel yangu. So leo naingia nauliza random people ambao wanajua, yani ni wa Kenya. Si unajua sote hapa ni wa Kenya. Kwa hivyo ninauliza, unajua Kenya inasherehekea Madaraka Day tarehe gani?
Kenya inasherehekea Madaraka Day tarehe 1 mwezi Juni kila mwaka.
Mwezi Kila mwaka.
Kila mwaka.
Na hii ikiwa ni madaraka ya 57. Tangu Kenya kupata madaraka, kwa ufahamu wako, unaona kumekuwa na manufaa gani?
Manufaa sijaona manufaa ya kunifaa sana ama ya kufaa wananchi sana.
Nafahamu Kenya inasherehekea Madaraka Day ni tarehe 12 ama
Tarehe 12 mwezi gani?
Mwezi wa 4 ama ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Na wewe unajivunia kuwa Mkenya?
Eh?
Unajivunia kuwa Mkenya?
Najivunia kuwa Mkenya.
Kwa nini unajivunia kuwa Mkenya?
Sababu nilizaliwa hapa hapa kwetu Kenya.
Kuna mambo gani ambayo yamefanyika Kenya wewe unaona ni mambo mazuri na unajivunia sasa?
Yani ni kama kulima tu kwetu nguvu yetu, lakini sijaona chochote.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwanangu naitwa Grace.
Grace.
Eh.
Na unafahamu tarehe ambao Wakenya wanasherehekea Madaraka Day?
Tarehe 6, tarehe 1 mwezi wa 6 amba.
Na wewe kama Mkenya unajivunia kuwa Mkenya?
Eh, ndio.
Ni mambo gani ambayo yakufanya ujivunie kuwa Mkenya?
Basi mpaka nianze kufikiria hiyo.
Ha?
Mpaka nianze kufikiria hiyo.
Lakini unajivunia kuwa Mkenya?
Ndio.
Naitwa Hussein Kalu.
Hussein Kalu.
Eh.
Na unajua Kenya wana celebrate Madaraka Day tarehe gani, mwezi gani?
Sijui.
Haujui?
Sijui.
Sasa wewe wasema wewe ni Mkenya na hujui Kenya ina celebrate Madaraka Day tarehe gani?
Sijui eh.
Na unajivunia kuwa Mkenya ama?
Eh, najivunia kwa Mkenya.
Sasa unajivunia vipi na hujui tarehe ya Madaraka Day?
Sijui.
Lakini unajivunia hivyo hivyo?
Najivunia hivyo hivyo.
Kwa kuwa Mkenya.
Na siku ya kusherekea Madaraka Day imenipotea kidogo, lakini na ufahamu niko nao.
Na tangu Kenya kupata madaraka mpaka sasa hivi unaona kuna mabadiliko yote ambayo yamepatikana?
Mabadiliko yako yanapatikana.
Kama gani?
Kama kimaendeleo, kibiashara, naam.
Kwa hivyo mabadiliko yapo.
Ya mabadiliko yapo.
Tarehe huijui.
Tarehe ndio si.
Ahmed Omar.
Ahmed Omar. Na unafahamu Kenya inasherehekea Madaraka Day siku gani? Tarehe gani?
Tarehe June 1st.
June 1st. Na toka Kenya ipate madaraka umeona mabadiliko yote ambayo yamepatikana?
Ya, iko kutoka ianze mpaka sasa iko.
Kama gani?
Kama gani, barabara zimejengwa, cabros, ilikuwa kuna cabro kitambo. Sasa hii ziko makabro na Mombasa Cement wamesaidia pia. Yani iko mabadiliko.
Tarehe 1 Mei.
Tarehe 1 Na unajivunia toka hiyo tarehe 1 Mei Kenya kusherehekea madaraka, unajivunia?
Mei. Nasherehekea Madaraka Day kwa kujivunia kuwa ni Mkenya.
Madaraka Day husherekewa tarehe 1 mwezi wa 6.
Tarehe 1 mwezi wa 6.
Yeah.
Na wewe kama Mkenya wajivunia Madaraka Day?
Yeah, mi kama Mkenya mimi najivunia.
Kenya inasherehekea madaraka tarehe gani?
Mwezi wa 6 tarehe 1.
Mwezi wa?
Mwezi wa 6.
Wa 6 tarehe Tarehe 1.
1. Eh.
Na toka Kenya ipate madaraka umeona mabadiliko yote?
Bado sijaona.